Nataka kusema ya kwamba serikali ambayo tuko sahizi, hii serikali ni serikali ambayo inadhulumu wananchi wa Kenya. Jana usiku bei ya mafuta ilienda wapi? Juu. Bei ya mafuta ikienda juu inamaanisha ya kwamba bei ya chakula inaenda juu, na bei ya chakula ikienda juu, kutakuwa na wananchi hata wa kupiga kura, utakuwa na nguvu ya kupiga kura, utakuwa na nguvu ya kwenda shule. Na tena bei ya mafuta ikienda juu inamaanisha ya kwamba nauli ya gari, ile fare ya gari pia inaenda juu. Katika zile kampuni ambazo tuko nazo pale, kwa kampuni, bei za bidhaa zote ambazo zinatengenezwa kwenye hiyo kampuni zitaenda wapi? Juu. Hata kwenye shamba unatumia mafuta kutransport chakula, unatumia mafuta kutransport fertilizer. Kwa hivyo hiyo bei yote, hiyo pesa yote ambayo inaenda juu inawekwa kwa the final product, na ikiwekwa inamaanisha kwamba bei ya chakula bado inaenda wapi? Juu. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa Kisii ambao wako hapa na wananchi wa Kenya, mliamka asubuhi mapema kuchagua viongozi wenyu, na mliamka mkijua huyu kiongozi na hawa viongozi watabadilisha maisha yenu, watahakikisha ya kwamba unapata elimu bora, sio bora elimu, kuhakikisha ya kwamba upate matibabu bora, sio bora matibabu. Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa. Kazi ambayo vijana wetu wanapewa hapa nchini Kenya na serikali kuu ni kazi ya vijana wetu kukua goons. Walituambia watatupatia kazi, wanaweka vijana wetu kukua goons. Hii serikali iko na over 250, 70, 270 parastatals. Mbona hawa vijana wetu ambao wanawekwa goons wasiingizwe wapewe kazi? Mbona wanataka wapewe tu 1,000 ili waumize Wakenya wenzao? Kwa sababu ya hayo, mimi the only two term yenye najua, nataka niwaelezee hapa. Nikiwaangalia, vijana wangapi wako na kazi hapa? Vijana wangapi wako na kazi hapa? Kwa hivyo tunasema, wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Kwa hivyo tunasema, wazee wangapi hapa wako na pesa ya matibabu? Kwa hivyo tunasema the only two term I know, wacha niwaelezee, ni ya kwamba sisi kama watu wa upinzani tutamlazimisha apatie vijana wetu kazi, tutamlazimisha elimu, gharama ya elimu iende chini, tutamlazimisha bei ya vyakula iende wapi? Chini. Tutamlazimisha, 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 tutamlazimisha bei na gharama ya maisha iende wapi? Chini. Na akikataa jinsi ambavyo amekataa, 2027, 2027 tutamtoa. 2027 tutampeleka wapi? Tutamfanyia nini? That is the only two term yenye mimi najua ni ile ya kumtoa kumpeleka.